Na tuko open for any conversation.
Wataalam wa teknolojia ya habari na mawasiliano wanatoa wito wa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na sekta binafsi katika kuunda sera za ulinzi wa taarifa za binafsi nchini. Ushirikiano huo umetajwa kuwezesha kuwepo kwa mfumo wa kisheria ulio sawa na ulio sawa ambao sehemu zote mbili zitashiriki katika uandaaji na utekelezaji wa mifumo ya ulinzi wa taarifa. Sekta binafsi pia imeombwa kujipanga na sheria mpya zinazoibuka ili kuimarisha viwango vya ulinzi na taarifa na faragha ya watumiaji. Kulingana na rais wa chama cha Information Systems Audit and Control Association Kenya Chapter, Boniface Asiligwa, mbinu hiyo itaimarisha uaminifu wa kidijitali na kuhakikisha kwamba mfumo katika taasisi ya serikali na binafsi inabaki salama na ya kuaminika.
Sector can collaborate to ensure that, but first of all, participating in shaping the policy of data privacy, developing and collaborating in a coexistent environment whereby both the private sector and the public sector shape the policy, they collaborate to develop the regulations, the policy itself. The private sector also basically need to adapt the legal regulatory framework that the government is trying to put in place and foster the data protection and privacy, which is a very good thing because it fosters that element of trust that we are talking about in whatever service or whatever product they are providing digitally to its customers.
We need to have all this ecosystem working together so we can all benefit. What happens when we all have different directions and different roadmaps when we look at AI? There's not a streamlined process. This is going to create a great landscape for attackers to use it, right? So therefore, yeah, just to conclude, we need to have all these players in the ecosystem to sit at the table and to form regulation to see what is best for our industry, what is practical for our industry to move forward.
Things we can look at to strengthen our digital systems and digital trust. There's no surprises here. Good old-fashioned risk governance and risk management to protect the organization. Remember what a risk is. It's an event that could cause harm.
Naam, na taarifa hiyo ya ulinzi wa taarifa za mitandaoni ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za Mbiu ya KTN Ijumaa hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na wikendi njema.